Bwana Yesu asifiwe. Hii ni TEMBONI Lutheran TV. Ni katika kuelekea mwaka mmoja wa Tehama ulioanzishwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Utakuwa nami Jocelyn Zefania. Ni katika kuadhimisha huu mwaka mmoja wa Tehama tumepata mafundisho mbalimbali kutoka kwa walimu mbalimbali, wachungaji mbalimbali pia na wainjilisti mbalimbali ambao yalitufikia kupitia mfumo huu wa Tehama. Wewe kama msharika, tungependa ujitambulishe jina lako na tungependa utuambie mfumo huu wa Tehama umekufaidishaje na umekunufaishaje.
Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Msafiri Nebat Sanga, ni msharika wa usharika wa Temboni, lakini pia ni dereva wa usharika wa Temboni ambao ndio nawaendesha watumishi. Kwa ujumla, kwanza nachukua nafasi hii kushukuru kwa ajili ya wenzetu wa Tehama. Mimi binafsi pamoja na familia yangu tumebarikiwa vya kutosha, kwa sababu nakumbuka mwaka jana nilikuwa likizo. Kwa hiyo nikawa sina haja ya kuja usharikani Temboni, nikawa nimekaa nyumbani tu napitia kwenye mtandao, basi napata mahubiri. Na nishukuru Mungu kwamba na watoto wangu pia wameshayajua mahubiri ya Temboni. Kwa wakati mwingine wanasema baba, tufungulie tuangalie mahubiri ya leo ya usharika wa Temboni. Kwa hiyo huwa tunakaa na watoto tunaangalia, na kwa kweli tunabarikiwa. Watoto wanabarikiwa, wanafurahi, hasa pia wanapomuona mchungaji wangu ambaye sasa ndio ninayemuendesha. Na hiyo ndimewavutia pia watoto kuona kwamba mchungaji wako anahubiri vizuri. Kwa kweli tunabarikiwa na watoto wanabarikiwa na mimi nabarikiwa pamoja na familia yangu kwa ujumla. Lakini niseme jambo moja kwamba niwapongeze watu wa Tehama. Mnafanya kazi vizuri, mnafanya kazi kwa ushirikiano. Madhaifu ni machache tu. Lakini pia labda nilete ombi kwa watu wa Tehama, kama kuna uwezekano watengeneze mfumo wa haya mahubiri kwa ajili ya kuweka kwenye flash au kwenye CD, ili sasa tuwe tunapata mahubiri, kwa sababu wengine hawana simu za smartphone kwa ajili ya kusikiliza. Kwa hiyo akipata flash au akipata CD, basi kwake itakuwa ni furaha kubwa. Na huwa najaribu kufuatilia mara nyingi. Mimi pia ni mpenzi, ni mdau pia wa kufuatilia, kuangalia habari ya TV yetu ya Temboni. Kwa kweli huwa nabarikiwa, sio mimi tu. Nina shemeji yangu yupo Iringa pale, huwa nafuatilia naye. Utasikia, leo nimemwona mchungaji wako wa Temboni bwana akihubiri. Nimekaa hapa na marafiki zangu hapa nani hapa Iringa, Ilula pale. Nimekaa na marafiki yangu nawaambia huyu ndio bosi wake na shemeji yangu. Kwa kweli huwa wanabarikiwa mno mno, na ule shemeji huwa ananiletea salamu kwamba bwana, kwa kweli tumebarikiwa na mahubiri ya mchungaji wako wa Temboni. Kwa hiyo nishukuru watu wa Tehama, imetanuka, imekuwa na wigo mkubwa kama mlivyosikia jana mchungaji, kuna watu kutoka Omani, wapi Kenya, Uganda na sehemu zingine za nje ya nchi, watu wanasikiliza. Kwa kweli tu ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia nichukue nafasi ya kumshukuru mchungaji kiongozi ambaye ndiye alileta maono haya. Na nakumbuka kuna watu wakasema tusubiri tusubiri, lakini mchungaji wetu akasema hapana, hatuwezi kusubiri, hili linawezekana wakati huo lifanyike. Na tunashukuru Mungu kweli limefanyika na limekubalika na limepokelewa mbele za Mungu, lakini pia mbali na mbele za Mungu hata wasikilizaji wenyewe wanasikiliza vizuri sana. Yeah.
Nashukuru, asante kwa ushirikiano. Hewe msharika ambayo bado hujasubscribe katika chaneli zetu, tunakuomba ukasubscribe katika chaneli zetu kupitia ukurasa wetu wa YouTube, Instagram pamoja na Audiomack. Asanteni.